Kupenda ngono ni moja kati ya sababu ambayo itakufanya wewe kijana, hata kama ni mzuri vipi, uonekane mbaya. Kitendo cha kuendekeza ngono mbele ya mambo hata ambayo ni ya msingi kitakufanya wewe kama kijana uweze kujutia na mwisho wa siku ujikute kwamba unaingia kwenye matatizo ambayo sio mazuri kabisa. Unaweza kuwa mzuri mwenye kusaidia watu, unaweza kuwa mzuri mwenye kutetea watu, unaweza kuwa mzuri mwenye kutamani mafanikio ya watu wengine, unaweza kuwa mzuri ambaye umepewa nafasi mbalimbali kwenye jamii ambazo zinaweza kusaidia watu na jamii kwa namna moja au nyingine. Lakini tabia ya kupenda ngono, ya kuhitaji kupata mwanamke, tabia ya kushindwa kujizuia kwenye kuhitaji kufanya mapenzi inaweza ikakuharibia sifa yako yote. Lakini kibaya zaidi kwenye hili swala sio tu kuharibu sifa yako, na mwisho wa siku moyo wako pia unakosa amani, unajilaumu, unajihisi mwenye makosa, na mwisho wa siku unakosa amani kabisa. Tujitahidi kupambana na hamu ya kuwa na ngono. Inaweza kuwa ni ngumu, lakini ina faida kubwa sana kwenye kupambana nayo. Kutoka Uswahilini mpaka duniani, SwahiliFamily to the world.